Better prepared, and for that reason you may not crash.
Na kwenye taarifa inayofungamana na hiyo, huku tukikaribia tamati ya siku 16 za kupinga dhuluma za kijinsia humu nchini na kwenye ulimwengu mzima, mashirika mbalimbali ya vijana yamejumuika hapa jijini Nairobi kwa mkutano wa kupaza sauti zao dhidi ya dhuluma za kijinsia. Wanaharakati hawa wanadai serikali huhakikisha kesi hizo dhidi ya dhuluma za kijinsia zinapata haki. Aidha, wanasihi wanawake kujitokeza kwa wingi zaidi hapo kesho katika kueneza kampeni hii kote nchini.
From lunch we have informal
Keep complaining. Yes, we will give them solutions.
together, si ndio? Okay. Whatever we are planning to do today on time. Sawa sawa.
And that man is about to walk scot-free for your own.
We're calling upon the government, the judiciary to end violence and to end femicide and to stand in solidarity with women in amplification of the voices that we are crying. And we are saying that today we want to end femicide and we want to end any form of violence against women and girls.
So the young people here
And I'd like to invite Her name is Wanjiru.
they're in sad state of mental health. They're in a very bad situation, and they're strategizing on how they can call out on government to implement policies in place that protect women.
Her name is Mary Wanjiru. She's our convener at Civita Nairobi. She's passionate.
So we need to the speed up of these cases and to more community to be sensitized in regard to the gender-based violence, and also to come up with a law that support, at least we come up with a law that speed on the cases.
Lazima kuwe na mabadiliko kwenye sheria, iwe kwamba wale ambao wanatuhumiwa kudhulumu wanawake na wasichana wasiwe wanapata dhamana wanapopelekwa kotini, mahakamani, ili hawa wanawake waweze kuwa safe. Na pia ni vyema sana serikali izingatie kujenga zile safe houses, ili wale wanawake ambao wanadhulumiwa na hawana mahali pa kwenda wanaweza wakahifadhiwa pale.